Angalia Chepareria ama na wapi, barabara zetu mingi hapa Batei ni kufungwa. Hapa Batei, kusema tu kweli kabisa, tumekuwa na barabara karibu tatu. Hii barabara ya Ortum Tomir Sebutian ambayo ilikuwa haijafunguliwa kabisa, raia walichimba tu na mkono. Hii ya Kerelwa Sondany, hii ya Kerelwa Sebutian ndio ilikuwa county government walijaribu kufungua. Na unajua hiyo wakati ugatuzi, tu devolution ilipokuja, county government, national government kupitia county government waliuliza county government wachukue barabara moja kubwa ya county ambayo itakuwa under county government na county government itatengenezwa. Na hapa Batei hii barabara ya Kerelwa ndio county government walichukua. Na mpaka saa hii tukiongea hivi barabara ya Kerelwa iko county government. Wali withdraw kutoka kwa KeRRA mpaka county government. Ndio unaona 2013, 2017 county government ya West Pokot walijaribu kufungua hiyo barabara na walifunga mpaka mwisho, lakini sasa hawakujenga culvert na hawakuweka murram. Na ndio sasa hii ya 2017 wakati Cleophas alichukua, alijaribu kuja kuweka culvert kidogo kulingana na uwezo. Na unajua naye hii ya 2017 barabara hiyo, wakati hiyo kazi ya kwanza ilikuwa ni kufungua hii ya Kerelwa. Lakini ya 2017 sasa ndio uweke pesa, lazima upewe mikakati kwamba barabara tulikuwa tumefanya hii na hii, ama lazima uangalie barabara mara ya kwanza ilikuwa imefikisha wapi na ni pesa gani ilikuwa imefanya, na hii pesa ilikuwa ifanye kazi gani, ndio uweze kuallocate pesa ingine. Huwezi tu amka hivi na kusema barabara ya Kerelwa nataka kuweka milioni 50 ama milioni 100. Hapana, utaulizwa hii pesa milioni 100 ni ya nini? Sasa hapo inatakikana sasa kabla hujaweka pesa kwa kila project, ikuwe ujenzi ya shule, ile ongoing construction, kama kuna shule imejengwa mpaka kwa lintel na ikawekwa hapo. Huwezi tu, ama committee hawezi amua ati tuweke shule milioni 1 ile ilijengwa mpaka lintel na hawajui hiyo kazi inaenda kufanya nini. Lazima tukue na records. Tukue na record kwamba hiyo pesa ya kwanza ile 500 kwa mfano ilienda kwa hiyo shule, ilikuwa ijenge mpaka lintel. Na lintel mpaka hapo kwa roofing, uende kwa finishing, inataka pesa milioni 1. Na hiyo pesa milioni 1 itakuwa ya roofing, itakuwa ya lintel, itakuwa ya roofing, itakuwa ya painting. So kwa ufupi, barabara zetu za Batei, lengo kuu yetu kama watu ya ofisi tulisema wacha tufungue kwanza. Na tukienda kwa hii uchaguzi ya 2022, raia wakiturudisha, ambayo mimi niko na imani wataturudisha, na watarudisha huyu mjumbe, barabara zote ambazo tulifungua sasa itakuwa ni lami. Itakuwa ni kutafuta pesa ya lami, kwa sababu sasa kufungua tulifungua. Kuweka murram tumeweka. Kuweka culvert tuliweka. Sasa ni kazi gani imebaki hapo ndugu yangu? Si ni kuweka tu lami?
Kuweka lami.
So mimi naambia watu yangu ya Batei, musikuwe na tumbo joto ama baridi. Hii vitu yote yetu tumetengeneza. Ukiona ya Kerelwa tumefungua, wameweka culvert. Ukiona ya Ortum Sebutian wamefungua, wameweka culvert. Ukiona ya Sabukwa wamefungua. Yote kabisa Sabukwa mpaka Chepkoko. Tumefungua hii barabara na tulifungua hii barabara.
Huku na huku.
Tulifungua. Hapa Batei tulifungua ya Barua, Barua saa hii ukiona saa hii wanaweka murram. Ni lami tu.
Ni lami.
Yeah, Barua tumefungua 9 meters.
Okay.
So tukiingia tu kwa hii uongozi ya 2022, nafikiri sasa Batei pengine itakuwa ni wale wa Chepareria ndio watakuja kusema wakitafuta siasa, kwa nini Batei imeenda pande ile. Lakini natumai hawatasema kwa sababu watu ya Batei saa hii hawajanung'unika sana, lakini wamesema tumeshukuru kwa sababu tumefunguliwa barabara.
Barabara.
Na ajenda yetu kuu tulisema ikuwe barabara ya county, ikuwe ya national government, barabara ni ya wananchi. Waje tusaidie kwa sababu kama kuna uwezo mahali tunaingia tunasaidia. Na tulifanya. Na tulifanya, na mimi naomba wale competitors wetu wakuwe realistic. Wenyewe waende, hata wakienda Kabara ama waende Sabukwa waseme hii barabara kweli ilikuwa ya county government, lakini mheshimiwa alikubali, kwa hiyo nafasi amefungua.
Oh.
Unajua siasa siku ingine inatakikana tupumue.
Tuseme hapo kwa umesema county government na national government.
Yes.
Kwa sababu tunaelewa kwamba mjumbe anahusika na mambo na national government, na yeye pia anasaidia pia katika kujenga barabara.
yes, Yes.
Unataka kusema pia kwamba county government kazi yao pia ni kujenga barabara?
Yes. County government ina barabara zao. Zile zinaitwa feeder roads. Unajua feeder roads ni ile barabara unatengeneza tu mpaka msituni fulani unawachia hapo.
Unataka kusema wao wanajenga upande wa msituni sana.
lakini national government Yes, hiyo ya kufungua barabara mbio mbio ya kuingia kwa vijiji, kwa madispensary, kwa mjini, hiyo ni kazi ya county government yote.
Kumaanisha ni kazi ya MCA.
Yes, hiyo ni kazi ya MCA sasa.
Oh.
Lakini sasa ukijaribu sasa kuuliza MCA, mbona hufanyi, wanasema hakuna pesa. Serikali ya county government sijui wametufinya, sijui nini.
Ndio sisi tukasema kwa sababu hao ni raia na wajui maneno ya county government na national government. Ni sisi tunajua hii ni ya county government na hii ni ya national government, lakini tukasema kwa sababu hao ni raia na raia wenyewe ndio wataumia, tusaidie. Kwa mfano ukiona hii barabara ya Kabarak, county government ya 2013 walijaribu 5 years, hawakutengeneza hata kilomita 1. Hii ya 2017 county government waliporudia tena hatamu ya pili, World Fund iliwekwa, hawakufika hata kilomita 2. Nani alikuja kumaliza? Pkosing peke yake ndio alikuja akaamua akasema ikuwe ya county, ikuwe ya national, wacha Mungu asaidie. Akafunga barabara na tunaona sasa hivi matunda yake alifungua.
Okay. Na tukiendelea kuhusu bado kwa hiyo mabarabara, ulisema ya kwamba county government inafungua yale msituni msituni, barabara ya msituni msituni.
Yes, barabara ndogo ndogo.
Na nyinyi sasa kama national government, mjumbe sasa anafungua gani?
Sisi kama national government, ofisi ya mjumbe, KeRRA, ile barabara tu imewekwa registered, imewekwa kwa C class. Unajua barabara kufika kwa hiyo kiwango ya C, ya category ya kuwekwa barabara imefika kiwango fulani, county government huwa inaanzisha barabara msituni.
Oh,
Inajenga, inajenga. Sisi watu ya national government wanakuja kuona hii barabara imeanzia hapa lami, imeingia ile msituni, imefika karibu kutana na lami ingine. Wanakuja kuweka hii barabara imekuwa barabara kiwango fulani, kitengo fulani, wanaweka kwa class, kama hii ya Ortum Tomyer Segutian. Hii ni class C. Class C maana yake barabara hiyo wamefungua, imefika, imeanzia lami na wamefungua mpaka lami ingine. Lakini hawajaweka culvert, hawajaweka lami.
Oh, yeah.
Sasa wakiweka hiyo lami inakuwa barabara, hii barabara ikiweka lami inaingia kwa hiyo class A.
Oh, okay. So ndio sasa mnaingilia hapo.
Sasa hii barabara hii wakati kwa sababu ilikuwa ya county government, sasa national government wamekuja kufungua, wamefungua hii kwa hiyo kiwango ile inahitajika, wameweka culvert, wameweka murram. Sasa imehamishwa, sasa itahamishwa kutoka kwa mahali ilikuwa mpaka ile stage nyingine. Ndio sasa wakitaka kuweka pesa ya lami, barabara hiyo ikuwe imehamishwa kutoka mahali ilikuwa kwa feeder roads, ikuwe ya national government under KeRRA.
Okay.
So
So unasema ya kwamba, yeah, nimeelewa. Unasema ya kwamba kama mjumbe akitaka kuanzisha mradi fulani ama maendeleo fulani, kuna procedure kwanza.
Yes.
Si haraka hivyo.
Hapana.
Kwamba vile watu wengine wanafikiria.
Hapana. Huwezi tu amka hivi. Nafikiri dunia ya saa hii na ile ya zamani imebadilika. Huwezi tu ingia kwa ofisi hivi ukasema unataka kujenga barabara ama unataka kujenga shule. Pesa zote ni pesa ya serikali, hakuna pesa ya mtu. Lakini sasa ni ile uongozi tu, kwa sababu umepewa, umechaguliwa, kwa mfano umekuwa mjumbe. Wewe ni mjumbe, kuna pesa ya siasa iko chini ya hiyo kiti yako, umechaguliwa. Kwa mfano CDF. Pesa hiyo ni pesa ya national government.
Leo nimechaguliwa kama mjumbe leo.
Yes, umechaguliwa leo kama mjumbe.
Nachukua muda kiasi gani ndio nianze kazi?
Utachaguliwa tu, utachaguliwa uapishwe. Baada ya kuapishwa, serikali inakuja na circular. Kwanza, kuna watu wanatakikana kwa ofisi yako ya wengine ya kufanya management ya ofisi. Utaandika, kuna wengine utaandika under bunge na wengine under CDF. Hiyo ni ya mjumbe. Haya, kuna KeRRA office. Hiyo ni mambo na mabarabara sasa. Uform committee ya KeRRA, wakuwe na chairman yao, wakuwe na secretary yao na committee. Haya, kuna uform committee ya CDF, wale tunaita PMC, Project Management Committee. Ukiallocate pesa kwa shule, hao PMC wanafuatilia sasa kwenda kuangalia kama kazi inafanyika ama hapana.
Ama hapana, yeah.
Na hao PMC wanafuata kulingana na ile utaratibu, ile proposal, kwamba shule hiyo iliweza kuapply, kuomba pesa. Ofisi ya CDF waliomba pesa. Pesa ya nini? Ya kujenga. Kujenga nini? Kujenga administration ama kujenga darasa. Sasa wa PMC wanaenda na hiyo guideline mpaka kwa shule, wana assess. Wanaangalia, okay, walijenga, walifanya mzuri nini, walikosea wapi na wapi. Hiyo ndio kazi yao. So, ndio wewe uweke hapo tena, kabla hujaamua unataka kuweka 2 million ama 5 million.
Hapo kuna mwongozo. Kuna national government watatoa barua zao kulingana na vile pesa yao inataka kutumika. Ukuwe mjumbe, ukuwe manager, ukuwe nani, haijalishi. Lakini watakwambia kwa mfano kama ni darasa moja, pesa ya chini sana ni 800,000, pesa ya juu ni 1.5. So darasa moja huwezi weka 3 million. Sasa ukiweka 3 million na wenyewe watakuja kufuatilia, watakuuliza tunataka kwenda Mwanjorwa kuona darasa moja ulijenga. Haya, utapeana karatasi proposal ya Mwanjorwa vile wali apply pesa, na utapeana hiyo hiyo na tendering documents yao yote. Sasa wakikuta umeweka 3 million na sheria inasema kama ni darasa moja ni 800, between 800 to 1500. Unaweza amulia uweke 800 kwa sababu kama iko karibu na materials iko karibu, na ikiwa ni ile ndani kabisa area zile ngumu kufika, unaweza amulia uweke 1.2, 1.5 hapo katikati, lakini huwezi pita 1.5.
Yeah.
Ukiweka 1.6, 1.7 ama 1.5 and 50, utakutana na maswali, umekosea. Na utafungwa.
So hufai kupitisha.
Hauwezi, sasa kila kitu ni sheria.
Yeah.
Ni title tu unabeba tu, unaitwa MCA ama nani, lakini sheria ndugu yangu lazima ufuate. Kwa sababu pesa ni pesa ya serikali, sio pesa yetu.
Okay, na tukiendelea sasa tuingie kwenye ulingo wa siasa sasa, na tunaelewa kwamba saa hizi tuko siasa za 2022, na kwa sababu kuna uchaguzi ambao tutafanya mwezi wa 8, na mjumbe wetu pia anaomba hii kiti tena kuendelea na hii kiti cha MP, aendelee kutufanyia kazi. Na wewe kama PA wa MP wetu, hebu tueleze labda manifesto yake, labda mambo mapya labda ambayo atakuja kututendea, na ni kwa nini pia yeye pia anaomba kiti tena hii ni mara ya tatu, si ndio?
Yes.
Yeah.
Asante, nimeshukuru. Number one, wakati tuliweza kuingia mara ya kwanza, MP wetu Pkosing wakati aliingia mara ya kwanza, hapa Pokot South hatukuwa na day school. Tulikuwa na day school nne. Nne peke yake tangu Mungu atengeneze dunia. Tulikuwa na day school ngapi? Nne. Na tukaona maisha ya Wapokot South wengi hawawezani mambo na boarding. Hawawezi kulipa hiyo pesa 55,000, na unajua hapa majority ya Wapokot watu wanao watoto 10, 8, 7. Sasa mtu mmoja ako na watoto karibu 30, 40. Na huyu mtoto mmoja kuambiwa ulipwe pesa 50,000 kwa mwaka mmoja ikakuwa ni ngumu. Tukaingia, mheshimiwa akasema, wacha nita introduce day schools mingi hapa Pokot South. Na tulijaribu, na wakati tunaongea hivi saa hii tuko na 41 day school. 41 day school na iko registered na kila shule iko na principal. Na tukakuja tena jambo la pili tukasema hatukuwa na basi, tulikuwa tunaona basi hapo Orkumboi shule kubwa, tunaona ya Kapenguria, tunaona ya Chimoi. Lakini shule kama Sebit, shule kama primary kama Ortum, shule kama St. Elizabeth, shule mingi hapa Pokot South hazikuwa na basi. Tukasema wacha tununulie mashule yetu basi, kwa sababu basi naye inasaidia watoto, inasaidia jamii. Kama kuna sherehe, kama ni kwenda graduation, bado hiyo ni mambo na elimu.